Siku hii ya leo, siku ya wanaprogramu wanaotengeneza programu mbalimbali, wao wanaiadhimisha kwa namna tofauti tofauti. Kwa mwaka mrefu wanaadhimisha Septemba 12, kwa mwaka mfupi kama huu wanaadhimisha Septemba 13. Kwa hiyo huu ni mwaka mfupi na leo ni Septemba 13, basi leo ni siku ya kuwapa maua yao wanaprogramu wanaotengeneza programu, mainjinia, wahandisi hawa wa programu tumizi zote unazozifahamu wewe.
Mfano Azam Max ile program ya Azam Pesa, salute kwa, yani vitu vingi.
Salute kwao. Zote unazo programu zote unazofahamu wewe, unaingia Google, unaingia wapi, una mitandao ya kijamii, programu zote imekuwa programmed. Yaani ukiona tu kitu kimekuwa programmed, basi jua.
Yeah, kabisa. Programmers yani kwa kweli leo
Hata hapa hizi nani TV zetu hizi kuna namna zimekuwa programmed.
yeah, zimekuwa programmed.
Sababu hapa tuna TV mbele yetu, tuna TV kama 4 ambazo sisi tunaziangalia kabla hazijaenda kwa mtazamaji, lakini zote zinaonyesha kitu kimoja. Ni nini hiyo?
Yeah, kabisa. Ni program.
Basi.
Mambo yetu wataalamu, mambo ya kitaalamu. Program.
Tuungane basi na mtaalamu mwenyewe Elesia Haule atujuze kinagaubaga juu ya siku hii ya leo. Tutakuja kuzungumza hapa na mtaalamu sasa wa programu.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia ni mabadiliko na ubunifu unaotokea katika taaluma hizi mbili, unaosababisha kugunduliwa kwa maarifa mapya ya kisayansi na kuundwa kwa zana, mbinu na mifumo mpya ya kiteknolojia. Teknolojia ni matumizi ya maarifa ya kisayansi kutatua matatizo ya vitendo au kutimiza mahitaji ya binadamu. Hii ni pamoja na kuunda vifaa, mashine, programu za kompyuta na mbinu mpya za uzalishaji. Teknolojia ndiyo inayowezesha kubadilisha nadharia ya sayansi kuwa vitu vinavyoweza kutumika. Hii ni pamoja na kuunda vifaa, mashine, programu za kompyuta na mbinu mpya za uzalishaji. Kwa ujumla, maendeleo haya yanaathiri kila nyanja ya maisha, kuanzia mawasiliano, afya, kilimo, usafirishaji hadi elimu. Na kwenye maendeleo ya mawasiliano na matumizi ya vifaa vya kielektroniki kama kompyuta na simu janja, basi kumekuwa na programu mbalimbali zinazorahisisha mawasiliano. Na programu hizi huundwa na mkusanyiko wa kodi maalum zinazotengenezwa na wataalamu wanaojulikana kama programmers. Na kwa kutambua mchango wa wataalamu hawa, basi dunia kwa pamoja huadhimisha siku ya waprogramu kila ifikapo siku ya 256 ya mwaka. Siku hii huangukia tarehe 13 Septemba kwa mwaka wa kawaida wenye siku 365. Lakini kwenye mwaka wenye jumla ya siku 366, basi siku hii huwa tarehe 12 Septemba. Siku ya wasanifu programu inatambuliwa rasmi na baadhi ya nchi na huadhimishwa kimataifa na jumuiya ya wasanifu programu ulimwenguni kote. Ingawa maadhimisho haya yalianza nchini Urusi kwa mapendekezo ya programu wawili, Michael Chervyakov na Valentin Bartin mwaka 2002, na ulipofika mwaka 2009 yalianza rasmi. Maadhimisho haya yameenea na kuadhimishwa katika nchi na makampuni mengi ya teknolojia duniani. Hii inamaanisha kuwa hakuna idadi maalum ya nchi zinazoisherekea rasmi, lakini inasherekewa na jumuiya ya wasanifu programu kote ulimwenguni. Program ni mkusanyiko wa data au amri ambazo kompyuta au kifaa kingine cha kielektroniki zinaweza kufuata ili kufanya kazi maalum. Unaweza kuifikiria kama ubongo wa kifaa chako unapoipa maelekezo ya kufanya kazi mbalimbali. Bila program, vifaa kama simu yako, kompyuta au hata televisheni janja ni vitu tu visivyo na maana yoyote. Kwa mfano, unapotumia simu yako, unafungua program tofauti kama vile programu ya simu inayokuruhusu kupiga simu na programu nyingine mbalimbali. Program zinaundwa na waprogram kwa kutumia lugha maalum za program kama vile Python, JavaScript au C++. Hizi lugha hutumika kuandika kanuni, yani code, zinazoeleweka na kompyuta. Kwa ufupi, program ndiyo inayoifanya teknolojia iweze kutumika na kuleta manufaa kwetu. Siku ya waprogramu ni siku ya kitaifa na kimataifa ya kusherekea na kutambua mchango mkubwa wa programu katika maendeleo ya teknolojia. Siku hii huadhimishwa kwenye siku ya 256 ya mwaka. Sababu ya kuchagua namba 256. Siku hii huadhimishwa kwenye siku ya 256 ya mwaka. Sababu ya kuchagua namba hii 256 ni kwa sababu katika ulimwengu wa programu, namba hii ni muhimu sana. Inawakilisha idadi ya thamani tofauti ambazo zinaweza kuhifadhiwa kwenye byte moja.
Ni muhimu kutambua kuwa nchi nyingine kama China huadhimisha siku hii tofauti na mataifa mengine. China wao huadhimisha Oktoba 24. Kwa uchanganuzi, namba ya mwezi 10 na tarehe yake 24 zikiunganishwa unapata namba 1024. Hii ni kwa sababu namba 1024 ni namba muhimu katika hisabati ya kompyuta kwani inawakilisha 210. Siku hii hutumika kuwakumbuka na kuwashukuru wale wote wanaotumia ujuzi wao wa kuandika kanuni, yani coding, na kuunda mifumo inayowezesha teknolojia tunayoitumia kila siku, kuanzia simu janja hadi kwenye mifumo mikubwa ya kompyuta. Maadhimisho ya siku ya programu yapo ili kuwapongeza na kutambua mchango mkubwa wa wataalamu hawa katika ulimwengu wa teknolojia. Ingawa mara nyingi hufanya kazi nyuma ya pazia, waprogramu ndio watu wenye jukumu la kuunda programu, tovuti na mifumo ya kidigitali tunayoitumia kila siku. Kwa ufupi, siku ya programu hutumika kama fursa ya kuhamasisha vizazi vipya kujiunga na fani hii, pia kusherehekea wabunifu na waanzilishi wa kidigitali ambao wanachangia pakubwa katika kuunda ulimwengu wa sasa na wa baadaye. Hii ni kalenda ya leo, nami Elesia Haule.
Shukran sana Elesia Haule kwa kutujuza mambo hayo ya kitaalamu kwa ufupi lakini kwa kina. Na katika kuangalia hilo tunaungana na Agrey Tibamanya, huyu ni mhandisi wa program software engineer kwa njia ya mtandao. Habari za asubuhi hii Agrey?
Salama kabisa, sijui za kwako.
Za kwangu ni njema sana. Kwanza, siku hii kwenu inamaanisha nini?
Ya kwetu sisi kweli ni siku nzuri sana, ni siku ambayo inatuonyesha jinsi gani dunia inatambua umuhimu wetu na kazi zetu tunazozifanya kila siku, kazi ambazo mara nyingi ziko behind the scene, wengi sana hawazioni, lakini kama dunia imetutambua, maana yake ni jambo kubwa sana kwetu, tunafarijika sana.
Mtu ambaye anatumia masuala ya digital ama anausikia huu mfumo anafanyaje? Ninyi mnaingiaje katika masuala mazima ya digital na matumizi ya mitandao na vitu kama hivyo?
Okay, sawa. Software developers ni watu wanaotengeneza mitandao yote. Ukiangalia karibia kila kitu, Instagram na nini na nini na nini, nyuma ya watu wanaotengeneza hiyo vitu ni software engineers. Kwa hiyo watu wanaotengeneza hiyo mitandao asilimia, yani 100% ni software engineers. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika kutengeneza ili watu waweze kutumia. Tunavyoona sisi hapa, kwa mfano kama tunatumia hii Zoom, tunatumia hii call, tunaona call tunafanyika, lakini behind the scene kuna mambo yamefanyika na software engineers wametengeneza mifumo nyuma huko ambayo inatusaidia sisi tunaweza kuweza kucommunicate live bila tatizo lolote.
Unaposema kutengeneza mifumo, labda kwa lugha nyepesi tusaidie sisi ambao sio wahandisi wa haya masuala yenu, kitu gani kinakuwa kinafanyika? Mnatumia nini na nini? Kwa sababu kwa mfano kama fundi akiwa anajenga atakwambia, hata kama anakujengea nyumbani atakwambia mimi nahitaji nondo, nahitaji simenti, nahitaji sehemu kiwanja hicho na vitu kama hivyo, misumari na vitu kama hivyo. Ninyi mnatengeneza vipi? Mnakuwa mnatumia vitu gani? Mnahitaji nini na nini?
Cha kwanza kabisa, kitu cha kwanza ni kompyuta. Yaani hiyo ni kitu cha kwanza kabisa muhimu. Yaani kama unataka kuwa software developer au ni software developer, kwanza lazima una kompyuta. Pili, lazima una internet. Tatu, lazima ujue languages ambazo zinatumika kutengeneza. Kwa mfano kama sisi tunaongea tunatumia Kiswahili. Yenyewe nani software development ina languages zake ambazo tunatumia kama JavaScript, kama hizo Python, kama hizo C++, C hivyo. Kwa hiyo vitu vikubwa ni hivyo, yani kwamba lazima uwe na laptop, uwe na internet, pia ujue language ya kutengenezea. Alafu pia ujue language hii inatumika sehemu gani, kwa sababu kuna language kwa mfano zinatumika kutengeneza tu ule muonekano kwa kitu ambazo tunasema ni front end, alafu na language zinatumika kutengeneza ile back end ambayo inasababisha front end ifanye kazi, inatengeneza dynamics kwamba tuweze kufanya kazi kama ilivyo kwenye gari, kwamba gari inatengenezwa tu kama gari. Ukitengeneza bodi umetengeneza tu bodi ya gari, sio gari. Kwa lazima iwe na engine. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu kama hao, kuna front end developers na back end developers ambao back end wanatengeneza mifumo ile dynamics. Kama sisi hapa tunapoongea, ili iweze kufanikiwa kuongea hizi video ziweze kuwa transmitted, lazima kuna back end developer ametengeneza system ambayo inaweza ikafanya communications. Yes.
Na kwa sasa hii tasnia yenu ni kubwa kwa kiasi gani?
I say kwa kweli ni kubwa sana. Yaani ni kubwa sana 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 sana. Kwa Kwa sababu ukiangalia karibia kila kitu saizi kinatumia software. Wewe kama unatumia simu, maana yake software engineer yupo. Kama unatumia, yani karibia kila kitu, yani ya mifumo ya nyumbani, devices karibia zote, TV, sijui kila kitu, yote vinatumia mifumo, vinatumia. Kwa hiyo ni everywhere, it's something wide, yani ni kitu kikubwa sana. Karibia kila kitu saizi kinatumia anything that's kinacho run kupitia internet kina sehemu kina software.
Ni changamoto gani ambazo zinakabili tasnia yenu? Kwa sababu kama ni kitu ambacho kinakuwa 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 na kinaonyesha umuhimu wake kwa kiasi hicho, ni changamoto gani ambazo zipo na zinawasumbua hasa mkikutana mkazungumza, mnaona hiki kwa kweli ni kipengele na hakina budi kutatuliwa?
Cha kwanza ni nani? Ni kuongezeka kwa AI. AI ni moja ya kitu ambacho ni janga ambalo kwa kweli linasumbua sana, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya ajira zinapotea sasa hivi ya AI. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana. Kwa hiyo AI imekuja kupunguza ajira asilimia kubwa. Kwa mfano ukiangalia makampuni makubwa huko nje yamepunguza karibia asilimia 40 to 50 ya wafanyakazi. Kwa hiyo moja ya changamoto ni AI ambayo tumetengeneza sisi wenyewe, kwa hiyo inatula sisi wenyewe. Kitu cha pili ni yani kujulikana, yani ile tunasema kupewa ile nafasi na ile heshima. Mwanzoni ilikuwa ni kitu ambacho kinaeleweka, lakini sasa naona kidogo kina hata kwenye mfumo wa kiserikali mwanzoni haikuwepo sana, lakini right now nakutana na ajira nyingi sana za software developer, za hivyo za front end, za nini, zinakuwa ni nyingi sana sasa hizi. Hata ukienda kwa watu ambao wanatoa ajira, asilimia kubwa ya ajira sasa hizi Tanzania nazo nyingi ni za developers. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo mwanzo, lakini sasa naona kidogo wanaenda wanafanya transition. Pia cha pili, system zetu nyingi zilikuwa za zamani, zilikuwa zinatumia manual work. Kwa hiyo umuhimu wetu haukuonekana. Lakini tunashukuru kwa sasa hizi transition hii, karibia mifumo mingi ya kiserikali imehama kutoka kwenye manual kuja kwenye, kwa hiyo hiyo changamoto nahisi kama imetatuliwa. Changamoto kubwa ni nadhani ndio hizo kwa sasa.
Ndio, na mustakabali wa tasnia yenu ama ustawi wa tasnia yenu hapa nchini ukoje? Yaani kwa maana ya jamii inavyoitizama, lakini fursa zake na vijana ambavyo labda wanajihusisha katika kutafuta ugali wao wa kila siku, lakini kutengeneza maisha yao. Naona Agrey sikusikii. Agrey ana programu imeamua kusumbua siku ya wanaprogramu.
Si mtandao lakini wakarudi.
Yani ni mtandao. Nikajua programu au ndo AI, yani akasema AI ni changamoto, akili unde.
Au na wenyewe upo kwenye programu. Haya, tunaomba radhi kwa yeye kuto kusikika hapa mwishoni, lakini bila shaka tumepata kitu kidogo kutokana na vile alivyovisema kwamba sasa hivi mambo mengi yamebadilika katika nchi yetu, vitu vingi vinafanyika kwa mfumo.
Ya kabisa.
Tunafahamu kwa mfano umeme, hamna tena kwenda kupanga foleni, tunaenda TANESCO unanunua, unasubiri umeme, kila kitu kipo programmed.
Kabisa.